Yes, shalom. Maisha na kujifunza, maisha na kuongeza maarifa, basi maisha yetu yanakuwa ni mazuri sana. Ifahamike tu kwamba somo lililopita tumeangalia sifa tatu za akili ya mwanadamu, lakini leo naomba tumalizie sifa ya mwisho kabisa ambayo ni ya nne, sifa ya akili ya mwanadamu. Sifa kuu ya akili ya mwanadamu ni kwamba akili ya mwanadamu imedizainiwa kutatua matatizo yote yanayohusiana na dunia. Imedizainiwa kutatua matatizo yote yanayohusiana, yani kila tatizo ambalo unaliona hapa duniani, kama ikichunguzwa sana kwenye akili ya mwanadamu, suluhu yake huwa iko huko. Na ndio maana unajikuta mara nyingi likitatuliwa tatizo fulani duniani hapa, kila tatizo likitatuliwa na dunia na akili vinakwenda sambamba. Akili ikitatua tatizo fulani, automatically dunia huwa inazalisha tatizo linalofuata, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba matatizo hayataishi hapa duniani as long as hapa ni duniani, matatizo yataendelea tu. Ifahamike kwamba nini maana ya matatizo? Matatizo yote yaliyowahi kuwepo chini ya jua, lengo hasa ni kupima na kuchallenge akili ya mwanadamu pamoja na kuboresha maisha yake. Kila binadamu unayemuona hapa chini ya jua akitaka awe bora zaidi, atapata ubora wake na sura yake halisi na kusudi la maisha yake ndani ya matatizo. Lakini pia kila binadamu atavipoteza hivi vyote vitatu kama tu matatizo yataisha kabisa duniani na raha zikashamili, atasahau kabisa na atapoteza kabisa sura ya kwake, atapoteza hata lengo na kusudi la maisha yake. Ikumbuke tu kwamba Israeli wakiwa Misri, wakiwa wanatawaliwa, wana matatizo lukuki, walimlilia Mungu. Walipopewa kujitawala wenyewe bila kutawaliwa, sijui walililia nini, wewe mwenyewe unajua pale. Wakafanya madudu ya hali ya juu sana. Wakati huu unajikuta watu wana mtazamo gani kuhusu matatizo? Walokole wengi wakiona mwenzao na matatizo mengi hawaelewi, wanasahau kabisa hata ule usemi wa Kiswahili kwamba matatizo ni kipimo cha akili. Wao wanaanza kumsingizia mwenzao kwamba yule sio bure, kuna maroho yanamfuatilia yule, kwa kuwa maroho yanamfuatilia anatakuwa aende akayakatae. Yani wanataka kutengenezea mazingira wewe mwenzao utilie mashaka damu ya Yesu iliyokuosha kwamba haikuosha baadhi ya maroho mengine, na wewe ukitilia mashaka habari yako imeishia pale. Wanasahau kabisa kwamba hata Waswahili walisema ugumu wa maisha au matatizo ni kipimo cha akili. Na ni kwamba akili ya mwanadamu kama isipokutana na matatizo ina tabia hii hapa. Akili ya binadamu yeyote yule kama isipokutana na matatizo, yenyewe huwa ina tabia ya kuzalisha matatizo, halafu inaanza kupambana nayo. Yaani inazalisha matatizo yenyewe, halafu inaanza kupambana nayo. Mtakumbuka kuna wale watu ambao walifanikiwa na fedha nyingi sana kwamba hawana shida kabisa, wakaanza kufanya operation, wakaanza kufanya surgery za vichwa waongeze na mapembe, wengine wakafanya operation mpaka za pua. Vile ni kukosa matatizo, wanaanza kuzalisha matatizo yaliko. Lakini pia kitu kingine alichonacho binadamu ni kwamba kama binadamu atakuwa hana maadui kwenye kila kona ya dunia, ana tabia ya kuanza kuzalisha maadui wa kujianzia wale. Anazalisha maadui wenyewe, atawapindua, atawageuza hata marafiki zake tu, atawapindua na kuwaweka kwenye upande wa maadui, bora mradi tu akili yake ipate kitu cha kufanya, ipate kitu cha kupambana nacho. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hivyo ndivyo ambavyo akili ya mwanadamu ilivyodizainiwa. Akili ya mwanadamu ina tabia kama ya jicho hivi. Jicho huwa linaweza kuona vitu vingine vyote, inaweza kuona mpaka vitu vidogo sana ambavyo kama tukichukua retina zetu hapa zikaingizwa kwenye mashine wakaskani vitu vilivyoko kwenye kumbukumbu za macho yetu, vingine tutasema mbona hiki sijawahi kukiona. Lakini sio kwamba hujawahi kukiona, ulishawahi kukiona, ila tu ni kwamba umeshindwa tu kukitafsiri ni kitu gani na umeshindwa tu kutunza vizuri kwenye kumbukumbu. Lakini macho yetu yana kumbukumbu nyingi sana. Lakini kasoro moja tu ya jicho huwa halijioni lenyewe. Hali kadhalika na akili ya mwanadamu imedizainiwa kutatua matatizo yote, na ikitumika vizuri inaweza kutatua matatizo yote yanayohusiana na dunia hii tunayoishi. Lakini akili ya mwanadamu huwa ina matatizo na yenyewe, na haiwezi kutatua matatizo yaliyokuwa ndani ya yenyewe. Na hapo tunajifunza kitu gani? Na ndio maana Mungu akasema tazama ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja atatatua matatizo yaliyo kwenye akili ya mwenzie. Maana mimi siwezi kutatua matatizo yaliyo kwenye akili zangu, ila ninaweza kutatua matatizo yote ya dunia na yaliyo kwenye akili za wenzangu. Lakini tukikaa na wenzangu watatatua ya kwangu. Kwa hivyo kuna namna ambavyo ni muhimu sana tukaelewa kwamba umoja ni kitu kisichoweza kukwepeka. Kutatua matatizo. Kutatua matatizo ndio ajira kubwa iliyoko hapa duniani, ndio ajira inayolipa na ndio ajira ambayo kwa namna moja au nyingine kila mmoja ina chakula yake na riziki yake humo. Kutatua matatizo ndio kitu pekee ambacho kitamfanya mtu awe na maendeleo ya kweli. Haya, Kazi yoyote unayoifanya mwanadamu kama haitatui changamoto zilizoko kwenye jamii, hiyo kazi haina maana. Kama watu hawakujui kwamba una uwezo wa kutatua matatizo, hawatakuhitaji. Na akili yako ili iweze kutatua matatizo lazima iwe na ujuzi. Na hapo utagundua kwamba kazi ya kutafuta ujuzi sio tu kazi ya kutegemea ya kuifanya ili utengeneze fedha, hapana, lakini bali pia ni kazi ya kuipa akili yako afya. Ili akili ipate afya lazima iwe unaongezewa ujuzi kila inapoitwa leo. Kwa hivyo katika jamii, chochote tunachokifanya tuhakikishe kwamba kinatatua matatizo ya watu, na huo ndio mpango wa Mungu anaporuhusu matatizo kuja duniani. Maana wengine wanadhani matatizo huaga yameweza kupita njia za panya, Mungu hajayakamata. Matatizo yapo na yanapita mikononi mwa Mungu na anaruhusu yatujie, na anajua kabisa tuna uwezo wa kuyatatua. Nilizungumza siku ya jana nikasema na asilimia ya matatizo mengi ambayo tunakutana nayo jibu lake sio maombi, ni kutumia tu akili vizuri. Maombi, jukumu kubwa la maombi ni kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuupata ufalme wa mbinguni na haki yake, lakini pia yanatusaidia kuweza kulinki matatizo tuliyokuwa nayo pamoja na suluhu tunazozitoa na ufalme wa mbinguni, ili hivi vitu tunavyofanya viweze kwenda kuishi milele. Baada ya mtu kutatua matatizo yaliyo kwenye jamii kwa kutumia akili yako vizuri, unapata fedha. Na naomba nizungumze fedha hapo. Fedha ina tafsiri nyingi sana duniani, lakini tafsiri iliyonyooka ya fedha ni hii hapa. Fedha ni cheti halali anachopewa mtu baada ya kufaulu mtihani wa kutatua matatizo. Tukifika hapo utajua kwamba hata waliofeli masomo darasani fedha wanayo. Tafsiri yake ni kwamba wana uwezo wa kutatua matatizo hata kama hawana elimu uliokuwa nayo wewe ya darasani hiyo. Na hapo utagundua kwamba aha, kama kutatua matatizo ndio mtihani, basi utagundua kwamba mtihani hauko darasani tu, mtihani ni maisha yetu yote, maana maisha ni kutatua matatizo daima. Biblia inasema kwamba shina la maovu yote ni watu kupenda fedha, lakini kwa ufafanuzi pale ni kwamba shina la maovu yote ni watu kupenda fedha kuliko kupenda kutatua matatizo ili fedha iwafuate. Maana hatutakiwi kuipenda fedha, tunatakiwa tupende kutatua matatizo, tupende kufanya kazi, na matatizo tunayoyatatua kama yatatatuliwa kiufasaha, basi fedha itatufuata yenyewe. Jambo la muhimu ambalo ni muhimu pia ukalielewa ni kwamba unapotatua tatizo lolote lile, unalipwa fedha kulingana na uwezo wako wa kutatua tatizo. Kwa hiyo thamani ya akili yako ni thamani ya fedha unayoipokea. Hiyo ndio thamani ya akili yako ilipo. Na ukitaka thamani ya akili yako iongezeke, basi iongezee maarifa. Ukitatua tatizo la mtu ukalipwa fedha kidogo, labda kwa kudhulumiwa, usipoteze muda wako kumuwinda mtu aliyekudhulumu. Wewe invest muda wako mwingi kwa ajili ya kuboresha na kuongeza ujuzi kwenye akili yako, kwa sababu kuna siku utapata nafasi ya kuweza kutatua matatizo ya mtu mkubwa. Huyu mtu mkubwa yeye ndio atakaye kukamatia yule mtu mdogo ambaye ulikuwa unahangaika naye amekudhulumu fedha zako. Japo sisemi kama ukidhulumiwa usifuatilie. Na atakapokuwa amekukamatia huyu mtu, atamweka mikononi mwako, na hapo itakuwa ni juu yako sasa. Maana Mungu amekupandisha kwa sababu umeboresha ufahamu na akili yako, na utaamua mwenyewe sasa umsamehe au uweze kumburuza au ufanyeje, juu yako. Maana leo sifundishi habari za msamaha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuendelee kuombeana ili kipindi kijacho tuweze kupata nafasi ya kujifunza kipengele kingine cha akili kabla hatujaangalia wale watu ambao Mungu aliweza kuliprogramu akili yao, na nilisema nitaeleza aliliprogramu sehemu gani. Je, ni kwenye conscious mind, kwenye subconscious mind au kwenye super conscious mind? Na